Nikwambie kitu Helen, nimepata wazo. Wazo nililolipata ni kwamba huyu mume wako ukienda tu pale hivi ni kwamba atakusumbua, atakuletea shida, na kitu ambacho atakifanya ni kwamba hata kuruhusu wewe uuze ile nyumba, hata kama utapeleka watu, lakini yeye kama ameshaweka kizungumkuti pale, hautoweza kuiuza. Unafikiri John atakubali kweli yeye alale nje alafu wewe ukauze nyumba? Hawezi kukubali. Wale watu wanaweza hata akazunguka akawaambia kitu chochote na wakashindwa kuinunua. Nenda benki, chukua mkopo ambao unafanana na thamani ya nyumba yako, alafu kisha chukua mkopo, nenda kaendeleze maisha yako, kajenge sehemu nyingine, endelea na maisha yako. Hakuna mtu ambaye atakubugudhi kwa sababu hawatojua mahali ambapo umeelekea. Na usilipe ule mkopo. Benki wataipiga mnada nyumba yako, wataiuza. Utakuwa umesha solve tatizo lako. Naona hiyo ni njia nzuri zaidi kuliko kupeleka watu pale. Huwezi kujua, ama hata wanaweza wakakuwekea dawa. Unajua siku hizi kuna mambo mengi sana. We ni rafiki yangu, sitaki upotee. Zawadi, ulipokuwa unazungumza nilikuwa nawaza na kutafakari. Kitu ulichozungumza ni cha msingi sana. Ni kweli, inabidi nifanye hivyo. Hata mimi naona nikifanya hivyo itakuwa na security pia kwangu, na John hatanisumbua. Nitakuwa tayari nimeshaendeleza maisha yangu sehemu nyingine. Zawadi, nashukuru kwa kuwa rafiki yangu. Unajua, nilikuwa nawaza nawezaje kufanya hivi. Unajua hata mimi angeweza labda akazungumza kitu chochote, ningeweza kumwonea huruma kwa sababu bado yuko moyoni, siwezi kukataa. Ni mtu ambaye nilimpenda, tena nilimpenda kwa moyo wote. Nikisema kwamba namtoa moyoni kwa sasa hivi, nitakuwa naongopa. Zawadi, naendelea kujifunza rafiki yangu, atatoka tu, na hilo wazo ulilonipa ndilo nitakaloenda nalo kuliko kuendelea kuumia na kuteseka. Na kuelewa rafiki yangu kwamba ni vigumu sana kuweza kumtoa mtu ambaye unampenda katika moyo wako. Hata mimi Jerry mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana. Nilijisikia kama mnyonge, nilijisikia nimepoteza kila kitu. Wakati mwingine unasikia dunia nzima kama haikupendi, yani umebaki peke yako. Lakini pindi nilipokuja kumtoa katika moyo wangu, yani hata akirudi namuona kama amekuwa kaka yangu, kama mjomba, sijui kama kitu gani, yani siwezi tena hata kumrejea. Kwa sababu ya zile shida ambazo alinipa. Nilimsaidia, nilimshika mkono, nilijaribu kufanya kila njia ili tuweze kuwa pamoja, lakini ilishindikana. Akamchagua Tina, akaniacha mimi. Lakini siwezi kusema kwamba eti namchukia kila mtu ama nikasirike na kila mtu. Hapana, ni wakati tu na utapita rafiki yangu. Kuwa na amani na niko hapa kwa ajili ya kukusupport. Ni kweli rafiki yangu, lakini nitajitahidi na kufanya juhudi zaidi ili niweze kuepukana na haya yote. Unajua, unapomkabidhi mtu moyo wako alafu anauchezea, unaumia. Lakini nitapona kwa sababu nina marafiki kama wewe ambao mnanisapoti na mnanitoa katika machungu ambayo niko nayo. Huyu John hatuweza kunichezea tena. Huyu John hatuweza kunipotezea muda tena. Na mimi Helen nitakuwa mtu mpya na kuhakikishia rafiki yangu Zawadi, na kuhakikishia nitatoa pia somo kwa wanawake wenzangu ambao wamepitia na kuteseka kama mimi.
Hivi Zamira, wewe uwaga iko kichwa chako kinashirikiana na ubongo? Zamira, umekuja ofisini ambapo ulipigwa marufuku kuja. Unafikiri kweli bosi anaweza akakusamehe kwa yale uliyoyafanya? Zamira, ulileta utoto katika kazi. Halafu unakuja kuniharibia ati kwamba mimi ndo nimekuhifadhi wewe, mjinga mjinga. Hutumii akili. Wacha nikwambie kama dada yako mkubwa, vitu ambavyo unavifanya Zamira, hata ningekuwa ni mimi ni bosi, ningekufukuza kwa sababu huna adabu. Alafu unadharau wakati wewe ni masikini wa kutupwa, huna kitu chochote. Lakini madharau ambayo uko nayo Zamira, mtu anaweza akafikiri wewe ni milionea ama una pesa umeweka sehemu, unaishi vizuri, kumbe nimekuhifadhi tu hapa. Jita
Wewe, hivi Hivi nimekaa hapa Gabriela, dadake mkubwa na nani? Unaona mimi na wewe tunafanana. Eti usifikiri kwa sababu nimejitolea kukaa kwenye hiki kijumba chako ukafikiri kwamba eti kwamba ndo. Sikiliza nikwambie Gabriela, siwezi kuacha kutetea haki yangu. Mimi sijamwambia mwajiri Madam Kikoti kwenye kazi yangu. Ni lazima nitetee haki yangu. Mimi sijafukuzwa kazi, nimesimamishwa kazi. Sasa kwa nini kazi zangu wampe mtu mwingine? Madam Kikoti si alikuwa amefukuzwa kazi? Eh? Madam Kikoti si alifukuzwa kazi? Wewe unawezaje kumfukuza kazi mfanyakazi na kumrudisha tena? Ina maana hapo kuna madhaifu na mapungufu, wao wenyewe hawajielewi. Na ndio maana mimi nikaenda kutetea haki yangu. Sasa hapo nimefanya makosa gani? Nimefanya makosa gani? Unajua una kimbelembele. Unajua una kimbelembele. Hivyo unajielewaga kweli? Unaelewa ni vitu gani ambavyo unazungumza? Halafu wakati unazungumza na mimi ujipange. Sio tu unaniita dadako mkubwa, dadako mkubwa.
Zamira, usinifanyie mchezo. Yaani mimi ndo nitakufukuza. Na nitakufukuza. Usinichezee kabisa. Ulisema Mafuvu alikubaka. Alikosea. Yaani angekubaka mpaka akupe mtoto ndo ungepata adabu. Unajua huna adabu hata kidogo. Nimekusitiri kwangu na bado unapazarau. Sasa sikiliza nikwambie, hata mimi nimekuchoka. Utaenda kupanga paki vitu vyako, utaondoka kwenye nyumba yangu. Haka kajumba kadogo ni kwangu na kapenda. Hujachangia kitu chochote hapa, wala hunisaidii kulipa kodi. Umesikia? Naenda huko kwa huyo Mafuvu. Wewe na Mafuvu mnaendana, na ndio maana alikubaka, kwa sababu hata akili yenyewe hauna. Mwangalie kwanza, mjinga mjinga tu.
Yaani unanitishia kuhusu kuondoka? Nakwambia nitaondoka. Nitaondoka kwa nini nang'ang'ania hapa ni kwangu? Hapa ni kwangu. Najua hata wewe hujafurahia mimi kuwepo hapa. Yaani umenisaidia tu basi kishingo upande. Wacha nikuambie Gabriela, hata wewe ipo siku utapata matatizo kama niliyopata mimi. Na utanikuta mimi niko vizuri na sitokusaidia, nitakuacha hivyo. Niangalie vizuri. Unajua nimepitia shida ngapi? Yaani unaniombea mimi nibakwe na nipate mtoto. Huyo mtoto nitamlea na nini? Sina kazi, sina pa kukaa. Haya, nitapaki vitu vyangu. Nitatafuta tu pa kwenda. Hiki kijumba kenyewe kichafu kama kitu gani? Achana na mimi kabisa. Niache, unaweza tu ukaenda na mambo yako. Na wala usifikiri eti unichunge hapa, hamna hata kitu cha kuiba. Nitaondoka na nimeshasema nitaondoka tu.
Tena sasa hivi nimebadilisha. Sasa hivi nataka uondoke. Sasa hivi. Tena wakati mwingine ukipata shida zako huko, hapa sio kituo cha kukimbilia, hapa sio polisi. Unaenda polisi. Ulibakwa, ulitaka mwenyewe. Ulishawahi kuona mtu anabaka na kubaliana na mbakaji? Eh? Kama ukutaka mwenyewe. Ulibakwaje? Ulienda kufanya nini huko nyumbani kwake? Wacha nikwambie ukweli. Unajua nilikuwa na kufichia fichia tu. Ulienda kufanya nini? Eh? Una kazi tu ya mdomo mdomo. Maisha yako wenyewe ni ya magumu, ni magumu. Sijapata kuona. Ni magumu. Halafu unataka kusema kitu gani? We Zamira wewe. Tungekuwa hatukujui. Ah. Tena uache mambo yako ya ujinga ujinga tu. Unafikiri kila mtu ni mtoto mwenzio? Unafikiri ni mjinga mtu wanzi mwenzio? Sijui hata nilikusaidia kazi gani, bora ningesaidia ng'ombe.
Si kitu. Mbona umekuja kama polisi? Si kitu, umefura. Umefura, utasema sasa ni andazi limejazwa mira mingi. Si kitu. Una matatizo gani mke wangu? Utazeeka kabla ya siku. Kwa nini unapata na machungu kiasi hiko? Ni nani amekukasiri? Usiniambia bado ni zile mahadi za kaka yako za uongo na kweli unazoongelea, kwa sababu kweli kaka yako alikuwa ni mpumbavu. Unawezaje kumkabidhi mwanamke mali zote? Mwanamke unamkabidhi wakati una ndugu ambao wanakutegemea. Ina maana kaka yako alikuwa ni mbinafsi. Wacha nikwambie ukweli, hata mimi shemeji yake nipo. Angeniita basi, aniambia Majuto, shemeji, hapa kuna tumari, nitakuandika kwenye urithi. Akatuacha tu hivyo. Wewe unaenda kupambana na kitu ambacho ni mke wake anacho. Tutatoana roho na damu hapo, achana nazo. Sisi ni fungu la kukosa ndo tu.
Hivi Majuto, unaelewa kitu gani ambacho unakizungumza? Unajua wakati unapofungua huo mdomo wako Hauna kitu cha maana hata kimoja ambacho unakizungumza. Nimeamka hapa asubuhi, nimekwenda kwa kale kamama pale kenye genge kwenda kukaomba hata kanikopeshe marage leo tupike basi hata marage ya siku 3. Kale kamama kametoa maneno kwa kale kapesa kake tu ambako kananidai. Halafu Majuto unapata nguvu kabisa ya kukaa kwenye kiti. Mwanaume mzima sasa hivi ungetakiwa utoke huko na wanaume wenzako ukatafute. Unakaa unaongelea mali eti amkabidhi mwanamke. Mimi mwenyewe si mwanamke, sema akakabidhi kale kangumbaru, angenikabidhi mimi dada yake. Unajua Majuto, wakati mwingine najuta kuolewa na mwanaume wa design yako. Majuto, najuta. Mwanaume ujitumi, mwanaume umekaa tu, huna kazi yoyote ambayo unaifanya. Majuto, hivi kweli Majuto tutatoboa mume wangu? Kila wakati ni mimi kutangazwa tu huko mtaani kwamba nakopa sana.
Lakini mke wangu, wewe ndo ulifanya makosa. Ukipata ka pesa hurudi kwa yule mama kwenda kununua vitu. Hata ningekuwa ni mimi Majuto, nasema tena si kitu, ningekufukuza. Nikwambie tu ukweli, unakopa kwa kukopa ni pengine, pa kununua ni pengine. Ina maana wakati ukiwa na pesa vitu vya yule mama vinanuka. Acha tushinde na njaa. Unataka nikawe na wanaume wenzangu, nafanya nini? Nawaimbia nyimbo, nawaimbia kwaya, ama nawaambia kitu gani? Nikwambie tu si kitu. Mimi kwenda kufanya kazi ngumu, sikuzaliwa kwa ajili ya kazi ngumu za mateso, sikuzaliwa kwa ajili hiyo. Eti naenda kutafuta, natafuta nini? Natafuta nini mke wangu? Sikiliza nikwambie, si kitu. Wewe na mimi tumezaliwa tuwe pamoja, na ndio maana mikosi inatufata, kwa sababu mimi na wewe ni wote ni wakosaji. Hatuna mahali ambapo tunapata hiyo pesa.
Majuto, Majuto, sikiliza nikwambie, wewe ni mwanaume, ni baba wa familia, inabidi usimame kama baba wa familia. Mwanaume anayeongea sasa mpaka pua zinakucheza. Huna pesa, huna kitu chochote, lakini ni yani hapo mdomoni uko vizuri. Zingekuwa ni pesa hayo maneno, tungekuwa tumetengeneza pesa nyingi sana na tungekuwa matajiri. Najuta kuolewa na mwanaume kama wewe. Najuta kwenye ile harusi kwanza nilikuwa nacheka na kutabasamu na mdomo, yani ningejua ni mwanaume wa aina gani. Nikajua nimepata handsome boy. Watasema handsome boy, sijui ni handsome, sijui ni kitu. Mwanaume hafanyi chochote, ni mzigo. Hebu angalia ulivyonipausha. Angalia kwanza mavazi ninayovaa ni ya kizee, ni ya kibibi. Halafu unaniambia mimi ni fungu la kukosa. Mimi na wewe. Wacha kunichezea wewe. Kwanza nikikumbuka naweza nikarudi.
Tena ulitabasamu. Nikikumbuka si kitu. Wakati nakuwa nilikuwa ni kijana mtanashati, nilikuwa wa kupendeza. Yaani baba yako hata kunisikiliza mara mbili, akasema kijana anaweza akawa na binti yangu. Si kitu. Hivi unafikiri Mungu akuandika kwamba mimi na wewe tunakuwa pamoja? Aliandika hivyo kwa sababu wote nyota zetu ziko kule sehemu ya kukosa. Yaani daftari letu sisi ni la mikasi. Halafu unataka sasa ufanikiwe. Nikwambie, huyo kaka yako angekuwa na upendo, sasa hivi tungekuwa matajiri. Lakini kwa kuwa uliitwa si kitu, maana yake ni kwamba huna kitu. Hilo jina tu ulielewi. Jina lako linaweza likabeba maana kubwa. Mimi nimepewa Majuto. Ni majuto, ni kujuta tu, ni kujuta tu. Nimeshajuta mpaka nimechoka. Wacha nikae kwenye kiti, labda kinaweza kikanifadhili na kunifurahisha.
Kaka, mbona tokea tumekuja hapa hujaja kutuhudumia eh? Hii baa yenu ikoje? Ama watu wengine wanahudumiwa, watu wengine tunakaa tu? Tumekuja kwa pesa zetu eh? Niko na mpenzi wangu pale, ina maana haulioni hilo? Mbona mnakaa masaa mengi? Na kama hamna wahudumu, si mtafute wahudumu wengi, mweke wahudumu wengi, wawepo wahudumu wengi. Eti kaka, unaona ni vizuri kweli mtu amekuja kula sehemu, ina maana mpaka ametoka huko kuja kula huko, amekuheshimu sana. Unashindwa nini kumhudumia kwa wakati eh? Ni nini ambacho kinachokwamisha wewe kumhudumia kwa wakati? Eti unajua wakati mwingine mimi nashindwa kuwaelewa.
Nashindwa kuelewa kabisa. Shida inakuwa iko wapi? Eti au hamtaki wateja?
Samahani dada yangu, wewe ni binti mdogo sana. Nilidhani umekaa na baba yako. Hauoni aibu kutembea na yule mzee? Yule mzee anakujaga na wanawake tofauti tofauti hapa. Binti, mbona unajaribia maisha yako? Chakula utapata. Kuwa mvumilivu na mstaarabu. Ukiona hivyo, jua tuna upungufu wa wafanyakazi. Umesikia? Lakini achana na vibabu. Wacha kukaa nao karibu. Yule mzee atakuua. Nimeshamwona na watu karibia watatu hapa. Nikupe tu siri. Na sijakwambia ukanitaje. Kwa sababu mimi nimeamua tu kukupatia siri kama mdogo wangu. Kwa hiyo wewe utaamua kunyoa ama kusuka. Umesikia mdogo wangu? Nenda shule, rudi shule, kasome. Huyu mzee hana maana, atakutumia na kukuacha. Ndo tabia yake, tunamjua.
He? Unasema nini meneja? Eh? Sikiliza nikwambie meneja. Usifuatilie mambo ya watu. Kazi yako wewe ni umeneja wa baa tu, ndo kitu ambacho kilichokuweka hapa na kinachokulisha. Huyo mzee anifanye chochote anachokitaka, ni mpenzi wangu, ni bebi wangu, nimemkubali mimi. Ni afadhali nikawa na huyo mzee ambaye ananisaliti lakini ananitunza, kuliko niwe na vijana kama wewe unanisaliti na bado hunitunzi. Huna chochote ambacho unanisaidia. Kwanza unaninyanyasa. Sikiliza nikwambie, huyu mzee ni wa kwangu mimi. Mimi sio dada yako wala sio mdogo wako. Kwa hiyo fanya unachotakiwa kufanya. Sio wateja wote wanakuja hapa kuchukua ushauri. Umesikia meneja? Zazi, mi naona tuondoke hapa, panaonekana hamna huduma. Anasema eti wafanyakazi ni wachache, kwa hiyo inabidi tusubiri sana. Dadi, twende tukatafute sehemu nyingine tule. Dadi, hatuna muda wa kupoteza. Kwa nini pesa zetu wenyewe zitutese? Tuondoke dadi, ama kuna kitu unataka kukifanya hapa? Manake dadi, nimesikia hapa uwaga unakuja na wasichana tofauti tofauti. Dadi, unacheki unavyonizalilisha. Sehemu unakuja na wasichana wako tofauti tofauti, yani ndo unaona ni sehemu ya kuja kunileta mimi. Dadi, mbona kila wakati mimi nakuwa sikuelewi? Ina maana unapenda tu kunizalilisha hivyo tu. Yule meneja ameniambia kwamba unakujaga na wasichana tofauti, ina maana wanakujua. Dadi, unifanyii vizuri. Mi naondoka, nimechoka kuzalilika dadi.
Kwa hiyo umekaa na yule meneja mkawa mnaniongelea. Halafu unanilazimisha kuondoka na kuja na wasichana tofauti. Hiyo ilikuwa ni kazi ya meneja kuweza kukwambia. Anajua kama hawa wasichana tofauti ni ndugu zangu, ni jamaa zangu, ni marafiki zangu. Huyo meneja yeye ni amewekwa aje ahudumie wateja ama amewekwa aje awe sasa ni mwandishi wa habari anachukua matukio? Kwani mimi nazuiwa na mtu kufanya kitu chochote ninachokitaka? Heshima yako sikupi. Ukihitaji pesa, kuna siku ambayo nimeshika pesa nikasema hakuna kwenda saluni, si ninakupatia pesa ya matunzo na kupatia. Claudia, kama utakaa kusikiliza maneno ya watu ambao wanataka kukuharibia penzi lako, wanataka kukuharibia wewe, endelea kusikiliza.
Umekuja kufanya nini hapa? Manake nakumbuka sijakiita mtu wala sijahitaji mtu yoyote aje kunisalimia. Umekuja kufanya nini na umekuja kumfata nani hapa? Eti nikuulize we Flora, kibaraka wa mfalme, Mfalme Joseph. Naona sasa umekumbuka kwamba una mama mzazi, ndo ukaamua uje unisalimie. Mtoto ambaye unajua kwamba wewe una akili kumzidi mama yako na unajiona kwamba wewe ni mtakatifu kumzidi mama yako, bila kujua kwamba mama yako huyu ambaye leo hii unamwona kwamba ni mkosefu ndo ambaye alikubeba tumboni kwake miezi 9. Eti umekuja kufanya nini hapa? Kwani mimi nimeitisha mtu ama kwani mimi nimetaka kumwona mtu?
Hebu fanya utoke. Fanya utoke kabla sijaongea maneno ambayo yatakulaani mwaka mzima. Hivi mama, hujabadilika tu. Hujabadilika mama yangu. Ni kweli ulifanya makosa. Mama, ni kweli lazima upokee adhabu ya makosa yako. Mama, ulitaka kumuua kaka yako kwa tamaa ya mali. Eh? Unataka kunilaani. Nimekukosea nini mama yangu? Hivi mama, nikuulize. Wakati unayatenda hayo yote, sisi watoto wako ulitushirikisha? Ina maana uliamua mwenyewe kwa kichwa chako. Halafu mama, unataka sisi tufanyeje sasa? Unataka tufanyeje? Mama, unajua ni uchungu kiasi gani ambao umetusababishia? Nimemaliza chuo, nimepata kazi ya kujishikiza sehemu. Ungekuwa na mahusiano mazuri na mjomba, ina maana leo si ningekuwa ofisini pale nafanya kazi. Mama, umetukosea sana kama mzazi, inabidi utuombe msamaha. Mimi nije nikuombe msamaha wewe? Niombe msamaha mtoto wangu mwenyewe ambaye nilimzaa? Hivi wewe ni nani ambaye anakupa hicho kiburi cha kuja nacho hapa? Ukafanye kazi. Ukafanye kazi wapi? Tena ungekosa hata hiyo kazi ya kujishikiza. Ungekosa kabisa. Mama, mama, mimi mama yako sina mtoto hata mmoja. Hata mmoja. Nilitoa tu mafuta tumboni kwangu na uchafu tumboni kwangu. Sikiliza nikwambie wewe. Umechagua maisha yako mwenyewe bila mama. Na mimi sio mama yenu. Hao ambao mmewachagua ndio ambayo watawasaidia wewe pamoja na mdogo wako. Na sitaki mtu wa kuja kunitizama huku gerezani hata siku moja. Niache nikae huku, ndo nyumbani kwangu nilipoamua mimi. Okay, fine mama. Umechagua maisha haya mwenyewe. Ulijisukuma mwenyewe kuingia ndani. Endelea kutumikia kifungo chako. Wala sina shida na wewe kutumikia kifungo cha kwanza, nafurahi kwa sababu utajifunza mengi. Mama, kila wakati ni kuwapatia watoto wako uchungu, ni kutupa aibu ambazo hatujui namna gani hata ya kuweza kuzifuta na kuzificha sura zetu. Mama, wakati wengine wakifurahia wakiwa na mama yao, sisi hatujui ni kitu gani ambacho tulimkosea Mungu ukaja wewe. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mama yangu, ipo siku na wewe utatafuta sisi watoto wako hata kuzungumza na sisi neno moja na hautotupata. Na laana ambazo unaziacha mama yangu kwa sababu hatujakukosea haziwezi kutufikia. Mama, ipo siku. Toka, toka, toka! Umekuja hapa kunikejeli. Toka, toka, toka!
Afadhali sasa huyu bosi ameenda kusoma, kwa sababu angeendelea kukaa hapa bila mtu kumsukuma kwenda kusoma, angepoteza hata hiki kidogo ambacho yuko nacho. Unajua, wakati mwingine ni mambo madogo sana, lakini watu wengi wanashindwa kuelewa ni namna gani ya kuweza kukabiliana na hata haya mambo madogo. Anafikiri kweli Kishimba nilichukua kampuni. Nawezaje kuchukua kampuni? Mimi sio mzulumishi kiasi hiko. Nilikuwa nataka aelewe majukumu yake, sio kunipandikiza majukumu katika kila kitu. Hajui hata kama nilimsainisha mkataba wa uongo. Huyu bosi bwana akishasoma akayabeba majukumu yake yeye kama Jerry, bosi wa kampuni, na mimi Kishimba nitaweza kupumua kwa sababu kazi zilinielemea, na pia anilipe pesa yangu. Kampuni ni ya kwake, sina haja na kampuni ya mtu mimi hata mara moja.
Yaani kumbe wewe ndo unagonga hapa mpaka kidogo ng'oe mlango. Una shida gani we bwana? Eh? Mbona unataka kutung'olea mlango vipi bwana? Nini kimekushika? Nini kimekupata? Umepatwa na maswaibu gani mpaka unataka kung'oa mlango? Vipi eti? Leo umekuja mwenyewe? Ukipigiwa simu mamako anaumwa unajibu jeuri kama kitu gani? Leo umekuja mwenyewe kwa miguu yako leo. Na unagonga mlango mwenyewe kama vile sijui unataka kung'oa. Haya, jieleze una shida gani? Umekuja kufanya nini? Manake hapa niliopo ni mimi Sikinde. Hakuna mtu mwingine yote. Haya baba, jieleze. Umenikuta Sikinde, nimejaa tele kama pishi la mchele.
Ama kama unga wa ngano, natumika kwenye mapishi ya kila aina. Ukitaka kalmati nipo, ukitaka chapati nipo, ukitaka sijui vitu gani nipo. Haya babu wewe, kilichokuleta hapa kitu gani? Kitu gani kunitumbulia mijicho kama hivyo eh?
Umeshawaua wazazi wangu, umewaua wazazi wangu. Wamekwenda wapi? Mimi tokea nijiwe na niwe na akili zangu Otto, sijawahi kuona mzee wangu wala mama yangu ametoka hapa ndani. Amekwenda wapi? Eh? Na wameenda wakati sijasikia simu yuko hospitali wala anasafiri kwenda kwa ndugu, hajawahi kusafiri. Amekwenda wapi? Wamekwenda wapi? Halafu wewe nimegundua ni mchawi mshirikina. Usiniambie umekuja kuchukua na nyumba ya wazee wangu. Eh? Unajua, Happy alikuwa ananiambia kila wakati, wewe umekuja kuninyang'anya kila kitu, na sasa hivi naona mzee sijui kwa nini afumbui macho yake akaona namna ambavyo amekaa na kijambawazi kidogo. Eh? Tena sio kidogo, wewe ni jambawazi, ni jambawazi. Eti nikuulize wewe Fatuma Kibadule, manake hata Sikinde huwezi kupewa.
Ndo maana umeanza kupauka. Nakwambia kakangu umeanza kuwa mweusi. Yaani utake usitake, mimi na wewe ni mtu na kaka yake. Eh? Mimi dada, wewe kaka. Kwa taarifa yako, wazazi wako hawajawahi kufurahi kama sasa hivi nilivyokuwa nao. Nikwambie tu ukweli. Upo. Kama unaona nimewaua wazazi wako, nenda kanishtaki polisi basi na mimi niwekwe kizimbani. Kwa taarifa yako wewe bwana, utafanya maisha yako atakuwa mateso. Umesema nani amekwambia nini? Nimekuja kuchukua kila kitu. Sikinde bado sijachukua kila kitu vizuri. Hapa ndo kwanza niko nusu ya hivyo vitu ambavyo nilitakiwa nichukue. We bwana, wakati nakwambia ujishushe uje uzungumze na baba yako, ulikuwa unaona kama we nakutania. Wacha basi Sikinde nichukue nafasi. Na nikwambia sasa hivi mzee ndo kaniona mtoto wake kweli kweli. Wewe hata uone kitu gani? Yule mzee ndo baba yangu. Upo? Upo kaka. Utateseka na maisha na hivi huna kila kitu.
Umechanganyikiwa. Nani kaka yako? Yaani mimi Otto naweza kuwa na dada mweusi, dada cha usiku kama wewe. Wenzako wanakuwa na nuru, mzee ana nuru, wewe umetoka hauna hata nuru, ni giza. Halafu sikiliza nikwambie, huo mpango wako wa kuninyang'anya kila kitu umeshindwa, na mimi narudi nyumbani kwa baba na mama yangu na kuja kukaa. Umesikia? Mwangalie mwenda wazimu wewe. Umekaa unamjaza mzee ujinga tu, unamjaza mzee ujinga. Na kwa sababu mzee ubongo wake haufungukaki haraka, ndio maana anapokea ujinga tu. Na ndio maana huyu baba yangu nimejua ana tatizo, ana udhaifu kwa wanawake, na ndio maana umeweza hata kumwingilia kidogo kidogo mpaka umeweza. Wacha nikwambie, kama unanionea wivu mimi Otto, hapa ni kwetu na huyu ni baba yangu, tena baba yangu copyright, baba yangu mzazi. Wewe sijui ni nani.
Kama sijakusikia vizuri umesemaje wewe? Umekuja kukaa hapa, ukae wapi? Mtu mzima kama wewe, midevu imekujaa, misharabu imekujaa kama kitu gani? Eh? Watu wanasemaga akili ni nywele, kweli nimeamini wewe akili hauna. Eti ukae kwa baba yako. Mtu mzima kama wewe jamani, uanze kukaa tena kwa baba? Una watoto, umekuwa na wake na vijike na vijike vingine. Halafu unataka kusema ukae kwa baba? Ah, huyu bwana kama kalogwa. Yaani kichwa chake ukimwangalia utasema kweli ana akili, kumbe ubongo wenyewe mweupe. Karatasi. Hapa ukai. Unataka kuniulia mama mimi? Wewe si ulimshindwa mamako na ulikuwa umpendi. Mie huyu mama sasa ndo mamangu mzazi na baba ndo babangu mzazi. Kwa taarifa yako, yule si baba yako, mpigie simu muulize mzee uko wapi, na mama yako namba yake unayo. Waacha kunishughulisha niongee koromeo linanikauka kama kitu gani. Hata kinywaji sipati. Toka bwana wewe. Ondoka.